Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu asema, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ameamrisha Mwenyezi Mungu, amehukumu Mwenyezi Mungu, amehusia Mwenyezi Mungu, kwa sababu qadha amara wa hakama wa wassa alla ta'budu illa iyyahu, kwamba msimwabudu isipokuwa yeye. Wa bil walidaini ihsana, na wazee wawili muwafanyie ihsani. Sasa hapa limeunganishwa la wema wa wazazi wawili baada ya kupitisha Mola wako mlezi asiabudiwe isipokuwa yeye. Ni haki ya kwamba wazazi wana haki kubwa kwetu ya utiifu. Twaib. Na kwenye sharia inasema kwamba kuwa mume afaa kutuiwa kwa kiasi ambacho ubora wa mume wanavyuoni wetu tegemewa kupitia kwa nususi mtakazozisikia, wametoa msimamo kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wal mar'atul mutazawaja, mwanamke aliolewa, taatuha lizaujiha, twaa yake ya kumtii mumewe, afdalu min taatiha liabawaiha, ni bora zaidi kuliko twaa yake ya kutii wazazi wake wawili. Ni juzu ya 10 safha 428 katika Majmu'ul Fatawa. Sasa je, twaa inaotangulizwa zaidi ni ya binti kumtii mumewe ama ni ya binti kutii wazazi wake wawili? Na qala za ulama wetu watuambia, fa inna ta'ata kulli min alwalidain, hakika twaa ya wote wazazi wawili, wazauji, na twaa ya kutii wa mume, wajibun shar'iyun, ni wajibu wa kisheria kwa binti. Fa idha istata'at almar'atu an tuti'a aljami'a, akiweza mwanamke kuwatii wote mama baba mume, waturdhi lkulla fiha, na kuridhisha wote, wa ni'mat, hilo ni jambo sawa na ndilo linalotakiwa. Lakini sikia maneno ya ulama, wa idha lam tastati, na iwapo hatoweza kivipi? Bi an taaradat ta'atu zawji wa ahdi alwalidain, kwa kugongana twaa ya mume na mmoja kati ya wazazi wawili. Ima twaa ya mume iwe yagongana na mama ama na baba, binti afanyeje? Au huma ma'an, ama twaa ya mume yagongana na twaa ya zote wote wawili, mama na baba. Falwajibu ala zaujati, la wajibu kwa mke, hina idhin, wakati huo, taqdimu taati zauji, ni kutanguliza utiifu wa mume, fil ma'rufi, lakini katika wema, ala taatihima, juu ya twaa ya mama na baba. Hapo atamtanguliza mume kuliko kumtanguliza mama na baba katika utiifu, ikiwa ni fil ma'ruf. Madamati zawjia baqiya, madam lile tangamano ni lenye kubaki, baqiyatan wilayatuha fi dhimmati zawjiha, maadamu lile tangamano limebaki, wilaya yake, usimamizi wake iko chini ya dhamana ya mumewe. Wadhalika, sikia wanavyoona wanavyosema hilo, lianna nususa taati lwalidaini, kwa sababu nasi zilizokuja kwa twaya kuwatii wazee wawili, La tataaradhu maa nususi taati zauji, hazipingani na nasi za kutuiwa mume. Wa innama kullun bihasbi lhal, wote kwa kulingamana na hali itakavyotokea, afae kutuiwa hapo kwa wema ni nani. Wa huwa ma yusamma inda alulamai bitakhsis, hili ni lile linaloitwa mbele ya wanavyoni bitakhsis. Takhsis ni kuhusisha. Hapa wa kuhusishwa kutuiwa ni huyu ifaavyo kisheria fil maruf, ama ni huyu ifaavyo kisheria kama inavyotakiwa. Taib, wa innama kullun bihasbi lhal, wote kwa kulingamana na hali zilivyo. Taib, Waislamu watukufu, sikia nakala zinavyoendelea. Fata'atul walidaini, twaa ya kuwatii wazee wawili, thabitatun, ni yenye kuthubutu. Madamat wilayatul mar'ati, maadamu wilaya ya mwanamke, usimamizi wa mwanamke, tahta wilayati walidaiha, iko chini ya usimamizi wa wazee wake. Ikiwa usimamizi wa binti uko chini ya wazazi wake, basi twaa ya wazee wawili tayari imethubutu. Lakini fa idha ntaqalat wilayatuha, ukigura sasa ule usimamizi wake, ila zaujiha, kwenda kwa mumewe. Sasa msimamizi wake si mama na baba, ni mumewe. Ameenda nyumbani kwa mume, ametoka kwenye nyumba ya mama na baba. Sarat taatu lazimatan fi haqqiha lizaujiha, itabadilika iwe ile twaa iwe yanlazimu, ni lazima yule binti twaa yake iwe ni kumtii mume kwenye haki yake, haki ya mwanamke, haki ya binti atokapo nyumbani kwa baba na mama, sasa haki ni kumtii mumewe. Fahuwa intiqalu hukmin, hapa ni kugura hukumu tu, min tarfin ila akhar, kutoka kwenye sehemu kwenda kwenye sehemu nyingine, kutoka kwenye upande kwenye upande mwingine. Uko chini ya dhamana ya baba na mama na ulezi wake, utiifu zaidi wa kutangulizwa ni wa wazazi wawili. Ushatoka, uko chini ya dhamana ya aliyekuoa, yeye ndiye masulu zaidi. Wa hadha la yani ihmala huquqi alwalidain, na hili halimaanishi kupuza haki za wazee wawili baada zawaji, baada ya ndoa, kwamba mwana alikuwa mtiifu kwetu, basi sasa amekuwa hatutui tena, basi ikaonekana madharau ya kudharauliwa wazazi wawili. La, bal inna huquqa alwalidain, bali hakika haki za wazee wawili baqiyatun qabla zawaji wa ba'dahu, haki za utiifu ni zenye kubaki baada, kabla ya kuolewa binti na baada ya kuolewa. Illa anna ta'ata zauji, isipokuwa twaa ya kumtii mume, fil ma'rufi, katika wema, tusbihu akadu min ta'ati alwalidain, tusbihu inakuwa hiyo twaa akada ni yenye kukokotezwa na kutiliwa nguvu zaidi, min taati lwalidaini, kuliko twaa ya wazee wawili. Kuwa na ufafanuzi mzuri wa kila kitu kikiweka pahala pake kwenye masala haya. Waqad warada fil amri bitaatihi, kumepatikana amri ya twaa yake, watahdhiri min mukhalafatihi, na tahadhari ya kumukhalifu, walwaidi alaiha, na onyo juu lake, ma lam yarid fi haqi ghairihi, ambao hayakupatikana kwenye haki ya mwingine. Walihadha qala alimamu Ahmad, kwa hili ndipo Imamu Ahmad akasema, sikiliza maneno ya ulama, fi mraatin laha zauj, kasema Imamu Ahmad kwa mwanamke mwenye mume, wa ummun maridhatun, na mama ambaye ni mgonjwa. Kasemaje alimamu Ahmad? Taatu zawjiha Aujabu alaiha min ummiha, twaa ya bint mwanamke kumtii mumewe imewajibika zaidi kuliko mamake, illa an yadhana laha, isipokuwa muidhinishe, nenda kamtazame, nenda kamuuguze. Tayib, haya ni maneno ya Imamu Ahmad. Tutaangalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mengineyo katika makala wanavyoni, jinsi inavyotangulizwa twaa ya mume kuliko ya wazazi wawili atokapo mwanamke kwenye jukumu la wazee, lakini tu kwa wema. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.